Yani kwa hiyo kwanza pia kumchukua mtoto wa kike it's a lot more riskier than kuwa na msanii wa kiume kuniaminia kuwekeza pesa yake. Angesema hata achukue amjengee Latifa gorofa, it would have been even more, much more worthier than this. So I'm just really thankful and saying that he's my hero. I feel like he's everybody's hero back in Tanzania and in East Africa, because ukiangalia legacy yake inawagusa wasanii, inaigusa industry. Huwezi kumfuta kirahisi kwenye historia, kwa sababu ukiachia kwamba yeye ametokea from zero to here, he also shared that legacy with some other artists. Na siku hata akiwa hayupo, yuko buried six feet under, ukimzungumzia Harmonize you're gonna say Diamond Platnumz, ukimzungumzia Rayvanny you're gonna say, oh, Diamond Platnumz, ukimzungumzia Zuchu you're gonna say Diamond Platnumz, Lava Lava, Divorce, and the list goes on. So I think he is very important, and we as East Africans, we have to like tell him while he's still here.